Baba Levo amtetea Manara na voice za kumsifia mke wa bosi. Baba Levo ameibuka hadharani kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno kadhaa akisema kwamba haoni kosa lolote ambalo amelifanya Haji Manara kuhusiana na voice notes ambazo zimevuja tangu wiki hii ilivyoanza, na kuonyesha kwamba Haji Manara alikuwa anawasimanga au anawasema mabosi wake ambao ni GSM, lakini pia alimuongelea Diamond Platnumz. Kwa hiyo yule ambaye amesikiliza voice za Haji Manara ambazo zimevuja kupitia peji ya Mange Kimambi, kuna vitu alivyoongea vingi kuhusiana na Alikiba kubana pua, Diamond, kwamba Diamond Media Wasafi haimiliki kwa asilimia zote, anaimiliki kwa asilimia 45 na zingine anamiliki Joseph Kusaga, lakini Alikiba yeye Crown Media hamiliki kwa asilimia zote, yani Alikiba hana asilimia yote pale Crown Media na asilimia zote anazo Mchengerwa, na Alikiba yeye yupo pale kama jina tu ndo linatumika kwenye media ile pale, ila yeye hana chochote. Ila upande wa Diamond kwamba yeye ana asilimia kwa, alikuwa anajaribu kuwalinganisha Diamond na Alikiba, lakini pia akawalinganisha hata upande wa uimbaji akisema kwamba Alikiba yeye ana barapua, lakini pia hana jitihada kwenye performance, lakini Diamond yeye ana habani pua, lakini pia anafanya jitihada kwenye performance na anajua namna ya kufanya biashara ya muziki, lakini Alikiba hajui namna ya kufanya biashara ya muziki. Lakini pia baadaye kuna voice nyingine akaongelea kuhusu mke wa bosi wake GSM kwamba ana mke mzuri sana, amefanya shape yake iwe nzuri, na akaongelea baadhi ya mastaa ambao waga wanaenda kuomba hela kwa GSM. So vitu vingi sana vimeibuka na watu wengi walionekana kwamba wanasema Haji Manara amefanya makosa kuwasemanga mabosi wake, kuongea unafiki kwa mabosi wake, na Haji Manara akaja dhahiri akitoa malalamiko kwamba labda inawezekana Zailisa ndo atakuwa alivujisha hizo voice note, lakini Mange Kimambi akaja naye hadharani akasema kwamba mtu ambaye amemuuzia hizo voice note sio Zailisa, ambaye Zailisa tunafahamu alikuwa ni mke wa Haji Manara na wameachana mwezi uliopita. So baadaye Haji Manara alikuja akaomba msamaha Alikiba kwa kile ambacho alikiongea, na tuliona Alikiba baada ya kusikia zile voice note naye alikuja hadharani naye akawa ameandika kitu ambacho alionekana kabisa kwamba hajaridhika. Sasa leo Baba Levo ameweza kusema kwamba Haji Manara hamna kosa ambalo amelifanya. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Baba Levo amepost picha ya Haji Manara afu akaandika maneno hayo: nimesikiliza voice notes zote za Haji Manara, sijaona kosa hata moja. Kumsifia mke wa bosi wote huwa tunafanya hivyo. Kumsifia tajiri na kumuonyesha kwamba una mudu wote huwa tunafanya hivyo. Kuongeza manjonjo kwenye kumsifia tajiri wote huwa tunafanya hivyo. Sijaona kosa hata moja, labda kama kuna lingine, full stop. Mtazamaji wa Kasomo TV, na unaweza ukaacha comment yako hapo chini utuambie wewe, je, baada ya kuzisikiliza zile voice notes kuna kosa lolote ambalo unaliona Haji Manara amelifanya?